Tayari kambi yetu ya Young Africans imeshavunjwa. Wachezaji ambao wamekwenda kwenye majukumu ya timu ya taifa wamesharipoti, baadhi kwa majukumu ya timu ya taifa, baadhi wamesafiri pale pale jana kutoka Zanzibar, safiri kuelekea kwenye timu zao taifa ambako wameitwa. Najua wengine ambao hawajaitwa tayari tumeshawaruhusu, wamekwenda kwenye holiday ya kitaalam. Sasa hivi tupo kwenye kipindi cha off season. Off maana yake ni kama unaingia chumbani unazima switch yako, kila kitu kinakuwa off. Ndio kipindi ambacho kwa wachezaji kinageuka kuwa holiday, ila kwa taasisi kimpira tuna off kwa sababu hatuna mashindano yoyote hapa mbele. Kwa wachezaji wameruhusiwa, wamekwenda kwenye holiday. Ni mapema sana kwa sasa hivi kuzungumzia kambi yetu ya msimu ujao itakuwa wapi, itakavyokuwa. Sasa hivi maandalizi yetu ni kuendelea kwanza na sherehe, kwa sababu hata kwenye vitabu vya dini tumehusiwa, Mwenyezi Mungu anakubariki jambo, jivunie nalo, jipongeze nalo. Kwa hiyo hichi ni kipindi cha kufurahia sana mafanikio ambayo tuko nayo. Nichukue fursa hii kuambia wanayanga, ndio kipindi chao cha kuvimba, ndio kipindi chao cha kutamba, ndio kipindi chao ambacho wanatakiwa wajivunie klabu yao. Lakini kama taasisi, mpango ambao tuko nao mbele hapa ni mkutano mkuu wa mwaka kwa mujibu wa katiba ambao tuko nao, na mkutano huu tumeshatangaza utafanyika tarehe 9 mwezi huu, na tumie fursa hii kuwaambia viongozi wa matawi kama ambavyo katiba inaelekeza wajitahidi kuhakikisha matawi yao yameshakidhi na kupata cheti chao cha ithibati, yamekidhi pia namna ambavyo katiba inataka matawi haya yaweze kuhudhuria kwenye mkutano mkuu.
Katika hatua nyingine, Ali Kamwe amezungumzia juu ya usajili unaotarajiwa kufanywa na wananchi Yanga katika kujaza nafasi mbalimbali ili kuendelea kukiimarisha kikosi chao, akisisitiza kwamba utahusisha majina makubwa katika soka. Wachezaji watakaoachwa ama kusalia ndani ya kikosi cha Yanga, hiyo yote itatokana na ripoti itakayotolewa na kocha mkuu Miguel Gamondi.
Kama ambavyo walizungumza rais wa klabu yetu Engineer Hersi Said, wachezaji wote ambao ripoti ya kocha wetu Miguel Gamondi itakuwa imeelekeza wabaki, watasalia kwenye klabu yetu. Sisi Young Africans tupo kwenye level fulani ya weledi kwenye mpira 100% unapokea ripoti ya kocha, alafu viongozi wanakuja kufanya tathmini. Kwa wale ambao kocha atawahitaji kwa ajili ya msimu ujao watasalia hapa. Hatuwezi kuwa na vision ya kutaka ku dominate au ku conquer football ya Africa alafu kila season tukawa tunakubali ku release best players wetu. Tunafahamu football ni biashara, lakini pia klabu ya mpira ya miguu ina malengo yake. Kwa lazima vitu viende sawa, biashara na malengo ya klabu. Malengo yetu kwa next season tumeshaweka wazi ni kufanya vizuri zaidi kwenye michuano ya kimataifa, hasa hasa Champions League. Achana na mashindano ya Ndondo Cup, nazungumzia ligi ya mabingwa barani Afrika. Ndio malengo ambayo Young Africans tumejiwekea pale. Kwa hiyo kuyafikia haya malengo lazima tuhakikishe tunasalia na best players wetu, alafu tunaongeza nguvu kama ulivyotangulia kusema majina makubwa, na ni majina makubwa kweli ambayo yataingia. Unajua season hii iliyomalizika, usajili ambao tuliufanya hapakuwa na big names, tulikuwa tuna quality players wengi. Mfano kina Maxim pia mpaka wanafika hapa ni asilimia chache tu ya Watanzania walikuwa wanamfahamu. Of course Yao alionekana akiwa na ASEC Pacome, lakini sio sana, hawakuwa ni zile big name ambazo zikija zinashtua, lakini uwezo wao ndio uliweza kuwashtua Watanzania. Kwa msimu huu pia kwenye signing zetu sisi hatuendeshwi na mihemko ya mitandao, sisi hatuendeshwi na propaganda za hovyo hovyo tu. Sisi tunafanya usajili wetu, lakini kitu ambacho uhakika msimu huu nimechungulia chungulia kidogo, nimeona kuna quality players wengi wataongezeka, lakini pia big names zitakuwepo.